Tunaendelea, Mheshimiwa Hawa Chakoma dakika 5 na Mheshimiwa Lubeleje dakika 5. Baadaye Mheshimiwa Amina ajiandae.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi niweze kuchangia taarifa za kamati zilizopo mbele yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dakika 5 ulizonipatia nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa namna anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mkoa wa Pwani ndio mfano mzuri sana kwa namna gani Mheshimiwa Rais ameweza kutekeleza ilani. Ninasema hivyo nikiainisha miradi mitano ya kimkakati ama miradi mitano ya kitaifa yote inaonekana ama inapatikana ndani ya mkoa wa Pwani. Tuna mradi wa kufua umeme bwawa la Mwalimu Nyerere unapatikana Rufiji mkoa wa Pwani. Tunao mradi wa njia 8 ambao unapatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Tunao mradi wa ujenzi wa bandari kavu inapatikana Kibaha mkoa wa Pwani. Lakini pia tuna mradi wa reli iendayo kwa haraka standard gauge ambayo kimsingi pia inapita mkoa wa Pwani. Lakini pia tunao ujenzi wa viwanda unaoendelea takribani kwenye mikoa yote ya Pwani. Kwa hiyo sina budi kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa hili kubwa analolifanya. Lakini sambamba na hilo, mimi nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa ununuzi wa ndege. Na nipende tu kusema Mheshimiwa Mwenyekiti, muda si mrefu ndani ya mwaka huu tunataraji kwenda kupokea ndege nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri hapa watu wanashindwa kufungamanisha maisha ya watu pamoja na aspekti za uchumi. Wanaposema wananchi hawataki ndege ni kwamba wanashindwa kuainisha ni kwa namna gani ndege zinaweza kuingizia nchi yetu mapato ambayo kimsingi mapato yale yakikusanywa yakiingia kwenye fuko kuu la hazina ndiyo yanaenda kulipa elimu bila malipo, ndiyo inaenda kwenye miradi ya maji, ndiyo inaenda katika elimu ya juu. Sijajua wenzetu wanafeli wapi, lakini changamoto nafikiri wanashindwa kuanisha hivi vitu. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo ambalo lingine ninalopenda kulisema, kazi kubwa ambayo Mheshimiwa Rais anafanya na hatuna budi kumpongeza, na bado nikichukulia mfano wa mkoa huo wa Pwani, ametupatia miradi mbalimbali kwenye wilaya mbalimbali za mkoa wetu wa Pwani ya ujenzi za ofisi za halmashauri. Tuna ujenzi wa ofisi ya halmashauri Kibiti, ujenzi wa ofisi ya halmashauri Kibaha, ujenzi wa ofisi ya halmashauri Mafia na ujenzi wa ofisi za halmashauri Kibaha vijijini. Kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa. Lakini tena ujenzi wa hospitali za wilaya, Mheshimiwa Rais ametoa bilioni 1 na milioni 500 kwa ujenzi wa hospitali za wilaya karibia kwenye wilaya 4 za mkoa wa Pwani. Haya yote na mengine mengi yanayofanywa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, hatuna sababu ya kushindwa ikifikapo Oktoba 2020. Mheshimiwa Mwenyekiti, yamekuwepo hapa malalamiko juu ya uhamasishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, kwamba inasemekana daftari limekuja mwishoni mwishoni. Daftari hili lilianza nyuma kidogo, liko linaendelea kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, na mkoani kwetu linatarajia kuingia muda si mrefu mnamo tarehe 14 mpaka tarehe 20. Serikali imefanya kazi kubwa ya uhamasishaji, lakini swala la uhamasishaji wa daftari la kudumu la wapiga kura lina mahusiano ya karibu na ushikaji wa dola. Kwa maana hiyo, kama unataka serikali ndio ikuhamasishie, hakika itakapofika hapo kesho kutwa tutakapoenda kupata ushindi wa kishindo, bado mtabaki kulalamika na wakurugenzi, bado mtabaki kulalamika na kuibiwa kura, lakini dola inatafutwa, dola inaandaliwa, dola inachakarikiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mziki wa Magufuli sioni wa kuingia mpaka sasa. Mambo makubwa ambayo yamefanywa na Mheshimiwa Rais, na pengine wenzetu walikuwa nadhani pengine Mheshimiwa Rais anabipu, lakini kwa matokeo ya serikali za vijiji na vitongoji walivyoona mziki umekaa vibaya, ndipo walipoona ngoma ngumu na kuomba maridhiano. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono taarifa zote tatu.
Asante sana Mheshimiwa Hawa Chakoma.